Qad yaqulu qailun, kwani alizaliwa mwezi gani mpaka nyie mnaadhimisha leo? Tupo katika mtiririko wa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yawmiha ala aqwalin lilulamai marwiya. Katika hizo aqwal, moja ndio si leo tuko hapa tunaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dakika zetu ni chache, lakini tuliyomkusudia huyo tunaadhimisha mazazi yake. Jambo la kwanza alilolifanya ni kuwaweka wale ambao waliokuwa kila mmoja kivyake wakae sehemu moja ili jambo liweze kwenda. Kwa mfano, baada ya kusakamwa sana pale Maka, kisha Qadar ikamtaka ahamie Madina. Jambo la kwanza pale Madina alilolifanya, alikuwa anawakusanya watu waliokuwa tofauti tofauti ili wawe kitu kimoja. Kila nyanja ukiipitia utakuta alifanya hivyo. Akha baina almuhajirina wal ansar. Haikutosha, hao ansari wenyewe nao pia walikuwa Ausi kivyao na Khazraji kivyao. Ili tuweze kufikia tunapopataka, lazima umoja na mshikamano uwepo ili tuweze kufikia tunapopataka. Allah subhana anapotuelezea mambo kadhaa katika Qur'ani, ndani yake mnakuwa na durusun wa ibar, mnakuwa na mazingatio kwamba kumbe alyadu alwahidatu la tusafiqu, kidole kimoja hakivunji chawa. Kama utamtafuta nyuki mmoja halafu umpe tenda ya kutengeneza asali, anaweza akachukua miaka 7, 8, 10 akapata kijiko kimoja cha asali. Lakini kwa umoja wao na mshikamano wao, sisi tunakaa, tunafaidi, tunaburudika, tunapata asali nzuri. Lakini nini kilichowafikisha pale? Walikuwa ni wamoja na wanashikamana katika lile wanalolikusudia. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu. Kinywaji kile kinapatikana kwa sababu ya nyuki wanafanya kazi kama timu, wote, anayepita kule na anayepita kule, ili watokee sehemu moja. Hii Allah subhanahu alikuwa anataka kutupa darsa, kutupa funzo. Waislamu, ili mambo yenu yafanikiwe, na nyinyi fanyeni kama wanavyofanya hawa. Ikiwa kila mmoja kapita kwake, anayesomesha arudhu, anayesomesha mantiki, anayesomesha fiqhi, anayesomesha sira, lakini mwisho tuwe Waislamu tunalenga sehemu moja ya kuitoa jamii katika maisha ya wanyamapori, hatimaye tuipeleke jamii katika maisha mazuri yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo target, ndiyo lengo. Lengo liwe moja, kuimarisha ustawi wa jamii ya Waislamu. Na ikiimarika jamii ya Waislamu, itaimarika jamii ya watu wote wanaoishi eneo hilo, na hatimaye duniani patakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi. Kinyume na hivyo, duniani ni jahannam, hapakaliki. Chimbuko nini? Hatufanyi kazi yetu kwa upamoja. Allah alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, hakukataza watu kutofautiana kimitazamo, Kwa sababu kutofautiana ni maumbile. Maumbile yetu tulivyoumbwa, uwezo wetu wa kiakili unatofautiana. Hatima hiyo itatupelekea tunatofautiana kuelewa mambo. Alichotukataza Mungu ni kufarakana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, msifarakane, kuweni kitu kimoja. Na haya ni baada ya kuwa Ausi na Khazraji walikuwa kila mmoja yadribu ba'dhuhum ba'dhan liauha alasbabi, wanatwangana kwa sababu tafihi kabisa. Wakakatazwa kufanya hivyo na wakatakiwa washikamane ili tuweze kufikia lengo. Waislamu sisi ili tufikie lengo, msingi wetu ni nini? Kushikamana. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Hebu jitahidi sasa, kila mmoja kwa nafasi yake ajue yule ananikamilisha mimi kwenye mapungufu yangu, ili mapungufu yangu yakizibwa tutatokea kwenye jambo lililokuwa moja, na hatimaye Waislamu tutafanya jambo lenye maana, lenye mbolea. Ndugu zangu, Allah anatuhimiza wa'tasimu, shikamaneni, bihablillah, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamian, alafu wala tafarraqu, msifarakane. Mfarakano ni yale matokeo baada ya kutofautiana kwetu. Mimi nimeona hivi, wewe umeona vile, halafu tukashindwa kuvumiliana. Lile ndiyo lililokatazwa. Lakini kutofautiana hayo ni maumbile, na mkitofautiana, mkiendekeza kule kutofautiana kwenu, wala takhtalifu wala fatakhtalifa qulubukum, msitofautiane. Mkitofautiana kwenye mitazamo, maneno, na nyoyo nazo zitatofautiana. Fatakhtalifa qulubukum, kwa sababu ya kutofautiana kwenu huko ambako mmekuendekeza, nyoyo zenu nazo zitatofautiana. Mtakuwa mmekaa sehemu moja, lakini kila mmoja anamuombea mabaya mwenziwe. Ili tusifike huko, tunatakiwa tusifarakane, tusiendekeze zile tofauti zetu. Zile tofauti zikiwepo, unayependa dufu ndogo, jitahidi sana umvumilie anayependa dufu kubwa. Wewe unayependa dufu kubwa, jitahidi sana umvumilie anayedhikiri. Wewe unayedhikiri, mvumilie sana yule anayeimba bila kudhikiri wala kupiga dufu, ili kwa umoja huo tutafika tunapotaka. Ndugu zangu Waislamu, tumekutana hapa kwa ajili ya nini? Kukumbuka na kuazimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa kubwa kuliko yote aliyokuja nayo Mtume, ametutaka tuwe wamoja ili malengo yafanikiwe. Walimu wenzangu, tujitahidi sana, mtoto aliyo kwenye madrasa yako na yangu wajione wao ndugu, wanakaa vyumba viwili tu tofauti, lakini wote wapo kwenye nyumba moja na wanakusudia kula ugali pamoja, alafu kila mmoja akalale chumbani kwake. Tukiishi hivyo, Uislamu huu utasonga mbele. Kinyume na hapo, Uislamu huu utabaki hivi na utaburuzwa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Muombe Mwenyezi Mungu Subhana atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno yaliyo mazuri wanakwenda kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu, tuoneshe iliyokuwa haki na utujulishe kwamba hii ni haki ili tuweze kuifuata. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.